Karibuni wapenzi watazamaji katika kipindi cha huduma za maji katika jiji Dar es Salaam. Leo hii tuko tunaongelea kuhusu shirika la maji safi na maji taka ambalo ndilo lenye jukumu kubwa la kutoa huduma ya maji safi na maji taka katika mkoa wa Dar es Salaam. Katika kipindi cha leo tunaongelea kuhusu usajili wa magari makubwa ya kuuza maji maarufu kama maboza pamoja na wamiliki binafsi wa visima. Karibuni.
Magari ya usambazaji maji maarufu kama maboza yamekuwa na mchango mkubwa katika kuwafikishia wananchi maji katika maeneo ambayo bado miundombinu ya shirika la maji DAWASCO haijafika. Pamoja na mchango huu, kumekuwa na changamoto nyingi zitokanazo na huduma hii ambayo imekuwa ikifanyika kiholela na katika mazingira yasiyokuwa rasmi na hatarishi.
Kabla ya kufanya hili zoezi, kulikuwa kuna utendaji mbovu kabisa kwa hawa jamaa wenzetu. Kuna wengine walikuwa wanachota maji tu kwenye mitaro, anaenda kumuuzia mteja, anamwambia mteja haya maji ya DAWASCO. Kwa hiyo ukiangalia na magonjwa yanavyojitokeza, milipuko, kwa hiyo mteja anatumia akitrust yale maji akiwa anajua haya maji yametoka DAWASCO.
Kwa kweli maji tulikuwa tunatafuta tu sehemu yoyote tunapoona tunapata maji, hasa maji ya visima vya chini kwa watu binafsi wanaochimba visima vya chini, tulikuwa tunaweza kwenda kule kupata maji, na siku yakitoka huku kwenye maji safi ya DAWASCO tulikuwa tunaweza kuja, ila changamoto kubwa unaweza ukaja saa 12 mpaka tena saa 12 wanapofunga umepata maji tilipu mbili.
Hali ya maboza kwa kipindi cha nyuma, maji walikuwa wanatuletea, kuna kipindi walikuwa wanatuchanganyia maji, wanakuta wanaleta maji na yamechanganywa na chumvi, kwa hiyo tunakuwa hatuna imani na yale maboza.
Kuna wengine walikuwa na hujumu miundombinu yetu, anakuambia mimi na kisima, lakini ukienda pale chini unakuta ni maji ya DAWASCO. Na ukiyapima ndani unakuta yana chemicals ambazo sisi tumezichanganya kwenye mitambo yetu, lakini anasema anachukua kwenye kisima.
Vile vile kuna baadhi ya magari yalikuwa yanakwenda kuchukua maji katika visima vifupi, katika visima ambavyo havina ubora unaofaa kwa kutoa maji ya matumizi ya binadamu.
Wengi magari yao yalikuwa si sawa, magari yao yanakuwa hayana standard ya kubeba maji ya mteja, sio kwa maana ya afya tena, bali kwa maana ya matengenezo. Utakuta hayana hadhi, mengine yana kutu, mengine mabovu, mengine mtu ananunua lile tanki moja, lakini yanaenda njiani yanamiminika yanamiminika, yakifika pale yanashushwa, kumbe ni pungufu ya hata yale yanayotakiwa kuuzwa.
Kwa kweli raia walikuwa wanapata shida kidogo, kwa sababu unajua unapoletewa tu maji hujui maji haya yametoka wapi, katika mamlaka yapi. Kidogo watu walikuwa wanaweza kuwa na wasiwasi. Hakuna mtu hata kama akusema, hata mimi mwenyewe ni raia, ninaponunua maji ya kunywa, kama yanakuja maji pasipo kujua kwamba yametoka wapi, mashaka kwa kweli kwa 100% walikuwa nayo raia.
Huduma ya maji kwa njia ya magari imekuwa ni biashara ambayo ni biashara holela, pamoja na visima vile vile.
Biashara hii haipaswi kuwa holela, biashara hii ni halali, isipokuwa ukiacha iendelee kuwa holela, matokeo yake yanakuwa sio mazuri.
Watu sasa hivi wanapata matatizo ya magonjwa, especially magonjwa ya matumbo, kwa sababu wanatumia mara nyingi maji ambayo hata hayajulikani yametoka wapi tu, provided hayo maji ameyanunua kwenye gari ambalo limeandikwa gari la maji safi. Kwa DAWASCO wanapata lawama kwamba wana supply maji ambayo ni machafu. Kumbe si kweli, kwa sababu watu ambao wanapeleka yale maji hawajatambuliwa na DAWASCO na wala hawajarasimishwa.
Kwa hiyo tukaona hii iwe mwisho. Tunachotaka tukifanye sasa kuwatambua. Sehemu ambazo atakuwa anachukulia maji, yule anayewapa maji atakuwa anaangalia hawa na kibali cha kufanya hii biashara. Wateja pia ambao ni walaji, tutawashauri na tutaendelea kuhamasisha wanunue maji kwenye magari ambayo yana vibali vya DAWASCO.
DAWASCO iko hivi, sisi wote sasa hivi ni part and parcel ya DAWASCO.
Zoezi hili la usajili wa maboza ni sehemu ya kampeni kubwa ya kuwafikishia wananchi maji kwa ukaribu zaidi, ijulikanayo kama Mama Ondoa Ndoo Kichwani.
Leo tunaanza kampeni ambayo itahusisha shughuli mbalimbali za kupambana na shida ya maji jijini. Kampeni inaitwa Mama Tua Ndoo ya Maji Kichwani. Malengo ya hii kampeni ni kujaribu kutatua changamoto ya maji iliyopo jijini na kwa karibu sana kuweza kuwasaidia wananchi kutufikia sisi. Katika picha yetu ya haraka Tunasema wanaoathirika sana na shida ya maji ni akina mama. Kwa hiyo tunamchukua mama kama mhanga mkuu wa shida ya maji. Sasa ili tuweze kumuonulia mama ndoo kichwani, tunaomba sasa tuwatambue wauza maji wote Dar es Salaam kama ni partner wa DAWASCO. Kwa hiyo watu wenye maboza leo tunawatambua kama sehemu ya sisi, na kwa maana nyingine tunawaita DAWASCO B.
Maji ni huduma takatifu. Ni kweli maji ni huduma takatifu kwa sababu maji kwanza ni uhai, kwa sababu maji hayana mbadala. Maanake ni kwamba kila mtu ana haki ya kupata maji. Kama kila mtu ana haki ya kupata maji, basi hata kama bomba halijamfikia, basi apelekewe kwa njia yoyote ile. Sasa kwa sababu ninyi ni wadau, tumekuja kuwaambia kwamba mtatakiwa kuja kusajili magari yenu. Actually tumekuja na fomu hapa ambazo baadaye atawagawia.
Nilivyokutana na hao ndugu, kwanza nilifurahi kwa sababu kubwa kama tatu. Namba moja, magari mengi hayajasajiliwa, kwa hiyo yanaweza yakabeba maji ya aina yoyote. Sasa wao wamekuja kusisitiza kwamba ni vizuri magari yakasajiliwa ili kujulikana magari ya maji ni yapi na yanayobeba mizigo ni yapi, ili kumsaidia yule mnywaji au mtumiaji wa maji. Na hii ni hatua kubwa, kwa sababu mara nyingi baadhi ya watu wamekunywa maji machafu aidha kwa kutokujua au kutokuelewa. Kwa hiyo sasa hii itasaidia kuwa na uhakika. Kwa mfano sasa hivi kama lori linakuja nyumbani, nitauliza umesajiliwa? Kama amesajiliwa nitakuwa na uhakika. Endapo kutatokea problem yoyote, na maana kwamba mimi niwaone DAWASCO, kwa sababu wao ni walengwa, hii gari wanaijua kwa nini imeleta maji machafu.
Sisi tukishawatumia nyinyi mnakuwa kama macho yetu sisi pia. Wewe ukikuta sehemu kuna uvujaji wa maji, unapiga tu simu, bwana mimi ni dereva wa gari fulani fulani, nimepita sehemu kuna uvujaji wa maji, nakuja sisi tunashughulikia.
Usajili huu tunasajili maboza yenyewe, magari yale pamoja na visima. Kwa nini tunasajili na visima? Hawa wenye maboza wana decision ya kuchota maji ya DAWASCO au wa kuchota maji ya kwenye visima. Kumbuka maji ya DAWASCO yanasafishwa, yana dawa na yanatunzwa kutoka kwenye vyanzo vya maji hapa mjini. Kwa hiyo ni safi na salama. Lakini maji ambao wanachota wenye maboza, aidha anachota maji safi na salama kutoka kwenye kisima au anachukua maji si safi na salama. Sasa tunataka kuliondoa lile la si safi na salama. Kwa maana hiyo kila mtu itabidi awe na leseni kama nilivyosema awali, lakini tunahitaji majina yao, adresi zao, uhalali wa kuwa na hilo gari na mambo yote yanayohusiana na mazingira ya gari. Pia magari haya yatabandikwa stickers na watu tayari wameanza kujiandikisha kwa ajili hiyo. Kumbukeni, leseni ya kuuza maji kwa jiji la Dar es Salaam ni leseni ya DAWASCO pekee. Kwa hiyo ni DAWASCO peke yake anayeruhusiwa kuuza maji, au kama pia amemkabidhi jukumu hilo mtu mwingine. Sasa jukumu hilo tunawakabidhi rasmi sasa watu wa maboza, na hatuwezi kuacha kiholela, lazima tuwasimamie.
Jitihada hizi za kusimamia maboza zinasimamiwa kwa ukaribu na shirika la maji DAWASCO wakishirikiana na EWURA na vyombo vingine vya dola. Lakini pia shirika la maji DAWASCO likishirikiana na wamiliki binafsi wa visima na maboza wameunda umoja wa wenye maboza na kuwasaidia katika kuteua uongozi wao.
Tuliamua kuunda uongozi wa watu wenye maboza kwa sababu lengo kubwa hasa la uongozi wa DAWASCO ni kushirikisha jamii moja kwa moja. Sasa kushirikisha jamii ni pamoja na kuitambua ile jamii. Kuitambua ile jamii kwa sababu ile jamii itakuwa inawasiliana moja kwa moja na DAWASCO kuhusu matatizo yote yanayohusiana na maji yanayosambazwa kwa njia ya maboza. Kwa hiyo sasa tuliamua kuunda ule uongozi ili ule uongozi uweze kubridge ile gap, iweze kubridge ile gap kati ya uongozi wa DAWASCO na wale watu wanaotoa ile huduma.
Mimi bana, majukumu yangu kwa kweli ni mengi mengi tu ya namna. Kwanza nitajitahidi kuwaelimisha umma namna ya ununuzi wa maji. Kwanza maji ambayo nitakayokuwa nayapeleka mimi kwa wananchi, ni lazima wahakikishe kwamba hilo gari linaloleta maji lazima liwe limesajiliwa, lina nembo ya DAWASCO. Na kingine, lazima kwa kweli magari yetu yawe sahihi na yawe masafi ili kusudi kuweza kuioperate huduma ya maji kwa watu ambao ni watumizi halali wa maji mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa kweli nitajitahidi kuchukua maono mbalimbali na changamoto nitakazokuwa nazipata katika utendaji wangu wa kazi na wenzangu, na mimi nitajaribu kuziwakilisha kwa walezi wetu ambao ni mamlaka ya maji DAWASA na DAWASCO, kwa sababu wale sasa sisi wanasimama kama ni walezi wetu, tofauti na jinsi ilivyokuwa awali. Maana awali sisi wauza maji tulikuwa tunaonekanika kana kwamba sisi ni waharibifu wa miundombinu, ni wezi wa maji, kitu ambacho hata mimi mwenyekiti wa leo hii kilikuwa kinanishangaza, kwa sababu mimi nimezoea kuishi kihalali, kihaki. Kwa maana hiyo yale maono tutayakusanya, changamoto tutapeleka kwa walezi wetu ili kusudi tushirikiane nao kuboresha shughuli yetu, ili kila miundombinu tuilinde kwa udhabiti.
Katika kuhakikisha ufanisi wa mradi huu, jitihada kubwa zimefanyika katika kuongeza idadi ya vioski vya kuchotea maji vya shirika la maji la DAWASCO.
DAWASCO kupitia DAWASA ina vituo vioski vya maji ambao ni maji ya kuuza kwenye matanki. Vituo vingine vilifungwa kwa sababu maalumu, vyote vinafunguliwa kuongeza idadi ya vituo maeneo yote, na vipya vinafunguliwa, yani kwa maana vipya vinajengwa ili tu kusogeza huduma ya maji, watu wapate maji safi, kwa sababu mwisho wa siku wanaishia kuchukua maji machafu kwa sababu hayo safi hawana. Kwa hiyo tunajitahidi kwa njia zote, pamoja na kusambaza mabomba yetu, tunaendelea kusambaza mabomba ili yawafikie wananchi pia na kuwaruhusu hao watu ambao tayari wanafanya hiyo biashara kuihalalisha. Kwa hiyo kipato chao kitakuwa sasa cha uhakika, na tutahitaji wavae uniform. Watakuwa na uniform za t-shirt ambazo zimeandikwa kabisa DAWASCO. Akivaa uniform yake basi itakuwa safi na tutakuwa sisi wenyewe tunawa control.
Sisi wenyewe tunaopeleka maji usafi, tunatakiwa tuwe watu wa tofauti, tuwe sawa na watu wanaohudumia huduma za umma. Maana mtumishi wa huduma za umma lazima awe tofauti na muonekano binafsi. Lazima tuwe na sare kama tulizopewa, tuvae vizuri, ili hiki chakula tunachowapelekea wananchi ni maji, lazima na wao wawe tu na 100% ya usalama wa kitu tunachowapa sisi.
Hali ya sasa hivi naona kidogo ni afadhali kutokana na usajili wa DAWASCO ambao wamewasajili katika maboza. Kwa hiyo maji tunakuwa tunayapata kirahisi na tunakuwa tuna imani na maji hayo tunayoletewa.
Katika kuboresha utoaji huduma, shirika la maji DAWASCO limeweka mawakala ili kusaidia utoaji huduma katika vioski vya maji kwa magari binafsi.
Sisi majukumu yetu kwanza kabisa ni kuhakikisha tunatoa maji kwa watu wote ambao ni wasajiliwa wa DAWASCO, ambao wamesajiliwa na DAWASCO moja kwa moja, wao ndo wanaochukua maji hapa na kwenda kuwauzia. Kwa hiyo mtu anapokuja kuchota maji hapa ni hakika anatoa maji kwenye chanzo cha uhakika cha DAWASCO. Na ndio maana hata ukiangalia hapa magari yetu yote ambayo ya watu wanaotoa huduma ya maji ni wale ambao wamekwisha kusajiliwa tayari. Moja ya mikakati ambayo tumeifanya kuhakikisha maji yanapatikana kwa wingi na kwa muda mwafaka, kwanza ni kuongeza muda wa kufanya kazi. Sisi tunafungua visima vyetu vinatoa huduma kuanzia saa 11 asubuhi hadi saa 2 jioni. Kwa tofauti na ilivyokuwa awali saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kwa hiyo tumeongeza more than 8 hours ambao kwa daytime ni more than half a day. Kwa hiyo obvious maji huduma imeongezeka, hata nao watoaji huduma wanafurahia hilo. Watu tatizo la maji limepungua kwa pasenti kubwa, ufanisi umekuwa bora.
Kwa kweli mimi nimeshangazwa na kitu kimoja ambacho nimekiona kwa DAWASCO hii ni kwamba tumeshangaa, tumeona vitengo vya maji vimekuja, wameongeza, wameboresha mabomba ya namna ya kupata huduma ya maji, kitu ambacho hata sisi wenyewe kimetupelekea kufurahi. Sasa hivi raia wameshangazwa na kuona bei ya maji imeshuka mtaani kutokana na wingi wa maji sisi ambao tunaokuwa tunaupata sasa hivi hapa.
Namba ya gari T.
Zoezi la usajili na uandikishaji wa maboza linaenda sambamba na zoezi la ukaguzi wa maboza na utaratibu wa kuboresha usafi na usalama wa magari haya.
Tunafanya zoezi hili ili kuhakikisha usalama wa matenki ya maji, yaani maji yawe salama zaidi huko wanakoyapeleka. Procedure hii tunaifanya kwa kutumia dawa inayoitwa calcium hypochlorite. Na kabla hatujamimina kwenye tenki, tunahakikisha kwamba tumeyeyusha kwanza kwenye ndoo. Baada ya kuona imeyeyuka vizuri, ndo tunamimina sasa kwenye hilo tenki tulilolidhamiria. Dawa hii inafanya kazi immediately inapoungana na maji. Inawalenga wadudu wa aina zote, na kuna wadudu wengine wana tabia ya kutengeneza, sisi wataalamu tunasema cyst. Kwa hiyo ile cyst au kwa lugha nyingine ngome inavunjwa ile mpaka anafikiwa yeye anauliwa.
Na kwa sababu maji haya tayari yana klorini, kwa hiyo tulilodhamiria ni tengi hili liwe salama. Kwa hiyo si lazima aweke dawa hii mara kwa mara, anaweza kakaa pengine mwezi alafu anarudi tena tayari anafanyiwa disinfection.
Ili kukamilisha malengo ya kampeni, shirika la maji DAWASCO linaendeleza mchakato wa ujenzi wa vioski vingi vya uchotaji maji kwa wananchi maeneo ya karibu na makazi ili kuwafikia wananchi wengi kwa urahisi zaidi.
Na haya magari yatachukua maji kutoka kwenye hizi water by tank selling station na kuyapeleka ile sehemu ambapo kuna ile kioski ya kusambazia maji kwa ndoo. Na kwa maana hiyo basi, ule usemi ambao mkurugenzi wa DAWASCO anausisitiza kwamba mama tua ndoo kichwani utakuwa umeshafanyika kama tutasogeza zile points za kusambazia maji katika kila mjumbe wa shina katika lile eneo lake, na watu wote wakapata maji, badala ya kubeba maji kichwani na kwenda umbali mrefu, basi itakuwa ni kubeba tu maji kwa kutumia ndoo kwa mkono kutoka point A kwenda point B, na distance yenyewe itakuwa ni fupi tu. Anaenda hapo nyuma ya nyumba, anachukua maji, anaingia ndani. Kwa maana hiyo basi mama atakuwa ametua ndoo ya maji kichwani.